Nikiwa nimetoka katika usingizi mzito, nimekaa kitandani, nakumbuka ya kwamba kuna siku mama yangu alishawahi kunikalisha chini na kunielekeza hili swala. Aliniambia ya kwamba mwanangu, sasa umekuwa na unaenda duniani kutafuta maisha, lakini kwenye kutafuta kumbuka unatafutwa. Na pia kumbuka katika kutafuta maisha kuna mengi utayapitia, lakini katika hayo yote jitahidi kuwa ni mtu mwenye busara, heshima na kujali. Ninataka kukukumbusha jambo kwenye maisha. Kwenye maisha ni lazima uwe na familia, na katika kitu kigumu ni kuchagua yule ambaye utaishi naye kwenye maisha yako ya familia. Kumbuka huko duniani sasa hivi wanawake wote wamebadilika. Wamebadilika kuanzia rangi zao za ngozi mpaka mioyo yao. Wamekuwa na mioyo ya simba wale wanaotafuta vyakula kwa ajili ya wanawe. Na pia wamekuwa na rangi ambazo hazijulikani, hata zile rangi zao za asili zishatoweka. Na kusii tu mwanangu, uendako nenda kapambane na kajue ya kwamba huku nyumbani tunakutegemea. Pia mwanangu, nakukumbusha swala moja ya kwamba uko unakwenda kutafuta maisha, usipende maisha rahisi mwanangu. Hakuna aliyefanikiwa katika maisha kwa njia rahisi. Siku zote katika kupambania maisha kuna mengi utayapitia. Itafikia kipindi hata kula yako itakuwa ni ya shida na hata tembea yako itakuwa ni ya shida. Lakini hayo yote yasikukatishe tamaa mwanangu. Zaidi ya yote mtangulize Mungu na uendelee kupambana. Hata ile siku utakapokosa kula, basi siku ya pili yake kuwa na matumaini ya kwamba utapata chakula. Nakutakia kila heri mwanangu uendako, na Mungu akutangulie. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya mama katika maisha yangu.